Jina langu naitwa Rafael Gilbert.
Labda tuangalie matokeo yaliyotoka katika mchezo huu hapa leo. Unazungumzaje kwanza matokeo ya leo?
Matokeo yametoka ni mazuri, maanake Yanga anaongoza na ameshachukua pointi 3. Na mchezo uliochezwa ni mzuri, lakini ni sehemu ndogo tu ambayo imekosewa, lakini inaweza kurekebishika labda.
Kwa maana kwa matokeo haya hapa bado hujaridhishwa na kiwango cha Yanga?
Kiwango cha Yanga kimeniridhisha, ila baadhi ya wachezaji wengine hawajaniridhisha. Tuseme sababu. Mechi kama hizi tuseme kocha yani kama anataka kufanya kama vile majaribio, si ndio? Kuna wachezaji anafanya kama majaribio na mechi kama hizi hazitakiwi majaribio. Mchezaji kama Zawadi Mauya, si ndio? Zawadi Mauya hakutakiwa kufanyiwa sabu, yani yule anafanyiwa kama majaribio. Mimi Zawadi Mauya kaniuzi. Hata huu ushindi huu ni ushindi, tumeshinda, lakini mimi sikukubaliana nao. Sijataka mimi Yanga kufunga goli moja. Zawadi Mauya yule hakutakiwa kucheza hii mechi. Wewe unawezaje kuchukua pasi afu karudisha nyuma? Unawezaje kutoa pasi bila kuangalia unaompigia pasi?
Wewe unafikiri mwalimu leo amekosea kwenye
Mwalimu kakosea. Kama anafundishwa aache kufundishwa, achezeshe vile alivyotoka navyo nyumbani.
Unasema nini?
Kile alichokifanya kutoka mazoezini, wakati wanafanya mazoezini, alivyojipanga mwenyewe kutoka nyumbani, akija pale apange kile kile. Habari ya kufundishwa akiwa kwenye mechi, achane na hiyo biashara.
Mbona mnakuwa mnaingilia majukumu ya
Sio tunaingilia majukumu ya kocha. Hatuingilii majukumu. Ila kuna vitu vingine vinaonekana sisi vinatukera. Unaona? Kama ukizungumzia habari ya kuingilia, ina maana sisi mashabiki tusiangalie mpira, wacheze wenyewe, waangalie wenyewe. Si ndio?
Kwa hiyo ukizungumzia kiwango cha Fei Toto unakizungumziaje?
Kiwango cha Fei Toto kiko vizuri. Yaani kiko vizuri. Kwa Fei Toto usimzungumzie. Hakuna mchezaji kama Fei Toto, utampatia wapi yule?
Labda wewe unategemea kama ingekuwa ni akipata labda timu nje, unafikiri timu gani inamfaa kucheza?
Fei Toto kwa timu za nje ni timu kubwa sana. Kwa hiyo Fei Toto timu za nje nyingi sana zinamhitaji, ila yeye mwenyewe ana mapenzi na timu ya Yanga, manake anajua kile anachokifanya Yanga ni kitu gani.
Kwa hiyo Fei Toto anataka kubaki Yanga.
Anajiamini, anaendelea kubaki Yanga, hawezi kutoka. Hata akitaka mshahara milioni 20 pale kwetu tutampatia tu.
Labda mwamuzi unamwambia, yani kocha unamwambiaje? Kocha unamwambiaje kuhusiana na
Kocha ninachomshauri, si ndio? Kikosi anacho kizuri na wachezaji wazuri anao. Unaona? Asiwe na papara, asifanye majaribio katikati ya mechi. Na wala asijiamini kuwa sasa hivi mimi ninaongoza nikafanya majaribio kwa wachezaji ambao hawajiamini. Kwanza kuna wachezaji ambao hawajiamini kwenye mechi. Kwa hiyo asiwafanyie majaribio kwenye mechi. Sisi washabiki tuko moto, tuko fire, tunataka ushindi.
nataka ubingwa?
Tunataka ubingwa safari hii. Sisi tukakutana naye njiani tukamkata makofi, tuko fire.
Bwana, mimi naitwa Shaban Said Muna Eso Gang Gobos Makonyola Konyo, mwanangu wa kunyonya.
Leo matokeo tunaona Young Africans wamepata matokeo. Wewe kama shabiki unalizungumziaje?
Kama shabiki yani nikiwa shabiki wa Simba imeniuma, lakini ingawa ni goli moja, lakini pointi za muhimu ni tatu wamezipata.
Kilichokuuma wewe ni matokeo au aina ya uchezaji?
Kilichoniuma pointi au uchezaji gani waliouonesha? Kuna uchezaji gani waliouonesha?
Kile kiwango alichokionyesha ngao ya jamii ndio amekionyesha leo.
Subiri nikwambie kaka kitu kimoja. Siku zote mwanaume, sawa, anapoenda kupambana na mwanaume mwenzie lazima ajitutumue. Yaani kwa sababu anajua yule ni mwanaume zaidi yake. Kwa hiyo anataka kujionesha, ndio hivyo akapata. Akapata mtoto wa kiume kidogo akapata, lakini tulimwonea huruma.
Na labda unafikiria leo wameshinda. Nyinyi hamna pressure?
Nini?
Nyinyi leo Yanga ameshinda, nyinyi kama mashabiki wa Simba hamna pressure sasa kwenye ligi kuu?
Sisi hatuna pressure. Kwa sababu gani? Tukizungumzia sisi tumecheza jana katika kiwanja kibovu. Kiwanja kina matuta kibao, yani kama magimbi, sawa? Alafu ukija ukaangalia wao leo wamecheza kwenye kapeti. Sawa, kapeti imetulia, lakini hakuna mpira walioonyesha. Alafu leo hii waje waseme hivi wao ni timu bora kuliko Simba. Kweli brother, una akili hata mtangazaji? Kweli?
Kama kawaida yangu, majina yangu ni Mwabu Mweusi kutoka East Zoo Africa hapa, nipo mwenyewe hapa.
Labda matokeo ya leo unachukuliaje, umefurahi?
Matokeo kwa ya leo, yani tumeshinda sana, lakini mpira tumecheza mpira mbovu sana. Sisi kama wana Yanga tumesikitika sana.
Unataka kusema kwamba kile kiwango ambacho mlionyesha dhidi ya mpinzani na leo tofauti?
Kwa kiwango tulicheza na Simba, Simba sisi ni mdogo wetu, tambue kwa kitu, Simba sisi ni mdogo wetu. Kwa tambua Simba tangu kasajili, niambie ana goli ngapi? Mchezaji gani ana goli? Simba ana goli. TP Mazembe kampiga moja. Yanga tumempiga moja Simba. Jana ka draw, nasema Simba ni ipi? Mimi simjui Simba.
Leo inaonekana kocha mnamlalamikia.
Hawezi kumlaumu kocha.
Sababu kocha katumia mbinu zake, sisi yani ndio yani ndio sisi tumepata ushindi kwa upande wetu, lakini mpira tumecheza mpira mbovu.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanaisubiri leo labda mtapoteza, unawaambia
Ndio nikwambia kitu kimoja, yani ukiona siku zote mwenzako kanyolewa, zako yes Simba kanyoka, sasa sisi tutie maji, sisi tutie tumeloweka, tumeshinda.
labda sasa mnaenda kwenye michezo mingine, unafikiria kuna kitu ambacho mtakifanya katika msimu huu?
Sisi kama wana Yanga, naambia wana Yanga wasikatike moyo, timu tunayo. Viongozi tunao. Mpira tunacheza mpira, isipokuwa tunacheza makosa madogo madogo, tukipata muunganiko sisi tunakwambia aje hata Barcelona huyo, Barcelona aje, yani si hatoki kwetu.
Kiwango cha Feitoto unakizungumziaje?
Feitoto ni mchezaji mzuri, yani hata wana Simba wenyewe wanajua kama Feitoto ni mchezaji mzuri. Yani hamna kufanisha Simba hamna kama mchezaji kama Feitoto.
Na labda unafikiri timu gani labda kwa Ulaya angekuwa anastahili kuchezea kwa kiwango?
Kwangu mimi Feitoto ukimpa kama mtu kama Guardiola, Feitoto anakuwa yani kama De Bruyne, yani ndo karibu kina De Bruyne. Feitoto mpe Guardiola phone, Feitoto atakuwa Feitoto yupi?
Na mashabiki wa Yanga kwa ujumla unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga naambia yani wasife moyo, wasife moyo kwa sababu tunashinda sasa, kina timu waichezi, timu inakufikia stage inaelemewa, timu yetu sisi inaelemewa. Alafu makosa madogo madogo mwalimu atafanyia kazi mazoezini na imani tutarudi next game tutaonyesha mpira mzuri.
Naitwa Mohamed Salim.
Naona leo mmepata pointi 3 ukiwa kama shabiki wa Young Africans. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu kwanza timu yangu imebadilika. Timu yangu inacheza mpira ambao tulikuwa tunautarajia. Timu yangu inacheza mpira ambao wana Yanga wengi tulikuwa tukisubiri kwa hamu mpira huu. Nafurahi sana mimi binafsi kama shabiki wa Yanga, lakini kitu kikubwa ambacho naweza kushauri kwa timu yangu ya Yanga, kuna mapungufu madogo madogo ya hafu ya mwisho ya kumalizia katika utengenezaji wa magoli, utengenezaji wa nafasi na utulivu wa kule mbele. Lakini pia nilikuwa naomba benchi la ufundi liweze kutulia wakati mechi ikiwa inaendelea, kuwe na game plan ambayo inaweza kuwa vizuri, ambapo kwamba kwa mfano kama leo kocha kuna makosa ameyafanya, ameruhusu kumtoa mchezaji ambaye alikuwa akihold mipira kule mbele, Faridi Musa, akamuingiza Zawadi Mauya, timu ikarudi nyuma na Kagera Sugar akapata nafasi ya kucheza. Makosa kama yale hayatakiwi kutokea, tunaweza tukapoteza mchezo kizembe kabisa.
Mashabiki mnaingilia kazi ya kocha?
Hapana, hatuingilii kazi ya kocha, ila pia mashabiki tunaweza kushauri kwa sababu kocha naye ni binadamu, lakini pia na benchi la ufundi wote waliokuwa pale ni binadamu, na wanapokuwa kwenye mchezo wanakuwa na temper, wakati mwingine wanakuwa ile temper inawazidi, wanakuwa wanashindwa kujua ni kitu gani cha kufanya kwa wakati sahihi.
Endelea.
Lakini pia mchezo ni mzuri, nimefurahishwa na timu yangu, nimefurahi sana kuona timu inacheza mpira mzuri na wachezaji waliosajiliwa sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma kidogo.
Kwa maana hiyo mnaweza mkasema ligi mmeianza.
Kwa sasa hivi ligi tumeianza, japokuwa ligi ni ngumu, timu zinaonekana zimejiandaa vizuri. Nimeshuhudia mechi kadhaa za ligi, lakini timu zinaonekana ziko vizuri, lakini pia mpinzani wetu Simba naye yuko vizuri, japokuwa timu bado inatakiwa kutafuta ule muunganiko mzuri ili kusudi iweze kukaa sawa. Lakini ligi ni nzuri na nafurahi sana timu yangu kuanza vizuri na namshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi.
Kiwango cha Feitoto unakizungumziaje?
Faisal Salum Toto ni mchezaji mzuri sana, anaweza kucheza mpira, anacheza mpira mzuri na anaposhirikiana na viungo wenzake kama kina Khalid Aucho na kina Yani Kibangala, wanafanya timu inacheza mpira ambao tulikuwa tukiuhitaji kwa siku nyingi sisi kama mashabiki wa Yanga.
Unafikiri kwa kiwango anachokionyesha sasa hivi kuna haja yeye kuangalia nafasi ya kwenda labda nje?
Kwa kiwango anachokionyesha Faisal Salum, kuna haja ya kuangalia nafasi ya kwenda nje, ila pia anatakiwa kuwa serious, anatakiwa kuongeza userious katika kucheza mpira, lakini pia anatakiwa kuongeza ubunifu kwa sababu mpira, unajua mpira, kwa mfano mpira wenzetu wanaocheza nje, mpira una kasi sana, mpira una nguvu, makosa ni machache kuliko kupatia. Sijui unanielewa, watu wanapatia sana kuliko kukosea. Kwa hiyo Faisal kama Faisal ni mchezaji mzuri, lakini anachotakiwa kutambua kwamba mpira una principles zake, anatakiwa akaze na ajitahidi, atafika mbali.
Na mashabiki wa Yanga wanaambiaje sasa baada ya mchezo wa leo?
Mashabiki wa Yanga nawaambia watulie, timu ni nzuri, timu yetu ni nzuri na wachezaji pia ni wazuri. Endapo kutatokea mabadiliko yoyote au matatizo yoyote hapo mbeleni, kama kutatokea tukakosa ushindi, itakuwa ni moja ya matokeo katika mchezo, lakini mashabiki wanatakiwa kutulia na kuamini wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi.